Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi. Kama kawaida Mange Kimambi, dada wa taifa mwenyewe amekuja hapa bwana na kuibua mambo mazito naye kuhusiana na kila ambacho kiliweza kutokea huko UK kwenye show ya Zari the Boss Lady. Imekuwa ni bonge moja la taarifa ambalo kila mmoja anataka kujua mwendelezo wake unakuwa vipi. Kila mmoja anataka kujua mambo yanaenda vipi, mambo ilikuwa vipi, kwa sababu GIGYMONEY ameibuka na yake, Zari Boss Lady kaibuka na yake, Kasolo Rayvanny ndo ambaye ana moyo wa kiume hataki kubonga bonga sana. Unaona bwana. Lakini kuahirishwa kwa ile show pale Birmingham imekuwa ni shida. Imekuwa ni shida mno. Kila mtu ameongea lake. Sasa Mange Kimambi dada wa taifa na yeye bwana kwenye app yake huko amekinukisha, ambako amekuja hapa na kumposti Zari the Boss Lady. Kichwa cha habari kinasema kwamba achafua hali ya hewa, anasema sio ya kukosa hii balaa la White Party huko UK. Anasema kwamba lo, wahini faster kwenye app. Akaja akasema Bitu Kinao GIGYMONEY kashatuambia kila kitu. Anasema kwamba sijui ni nini kimemkuta. Akaja akasema kwamba ameenda UK. Anasema kwamba si ulisema haruhusiwi kuingia UK, which is which? Anasema kwamba uliandika message ndefu hawezi kuingia UK. Kwa hiyo kuna mtu hapa anadanganya watu, si ndivyo? Unaona bwana. So hapa ameweza kukumbushia kwamba Mange Kimambi, vipi tena leo umeweza kusema kimemtokea kitu Zari Boss Lady akiwa huko UK wakati ulisema Zari hawezi kuingia UK. Yakaja akasema kwamba alisema kafungiwa tena milele. Anasema kwamba alisema kafungiwa, sio eti milele, huwa ni kwa muda tu. Anasema kwamba na pia aliposti wakati alipofunguliwa. Yakaja akasema vitu kama uelewi wacha makasiriko. Alisema yupo kwenye kifungo for miaka 4, hatoingia UK na anakaribia kumaliza. Kuwa na adabu na kazi za watu. Mange Kimambi hakudanganya. Okay. Kwa sababu kwamba then haumfuatilii tu Mange Kimambi vizuri, sababu mwanzo wa huu mwezi aliposti mpaka data ambayo Zari Boss Lady alifungiwa kuingia UK. Kwa sababu kwamba hapa duniani watu wanafurahia sana zaidi anguko la mtu kuliko mafanikio yake. Anasema Mungu tusaidie. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba umemwandama sana Zari ise, una wivu mno wewe. Akaja akasema najiulizaga tu hivi wewe ni perfect sana Mange Kimambi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii habari nilingoja sana kwa hamu, hatimaye imeweza kumfikia Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba punguza umbea usiokuwa na faida, uko busy kumdisi mtu ambaye anaweza kukurisha wewe pamoja na familia yako yote mpaka mnakufa. Ni bora ujikite muda wako kufuatilia kazi za maana, utafute kazi za ndani huko Marekani kuliko kumdisi mtu ambaye kila akipumua mshahara wake unaingia. Yakaja akasema bila Zari wewe utoboi walai. Anasema Zari ni kiboko yako Mange Kimambi. Yakaja akasema maskini GIGYMONEY alipania kweli. Unaona bwana, maana tulikuwa hatupumui lakini kimemkuta kitu. Yakaja akasema kwamba kama kachafua hali ya hewa basi wewe Mange Kimambi ni clean sana, sio mambo ya michafuko tokea uanze publish kwamba tokea uanze publish hayo hamuoni hata faida moja. Jamani, huyu sijui amekiandika nini. Kwa sababu kwamba na mimi nimechafua hali ya hewa Mange Kimambi niandike. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba shogako kumekucha. Yakaja akasema achana na huyu superwoman, endelea na wengine. Yakaja akasema nilijua tu Mange Kimambi lazima uweke neno lako. Yakaja akasema Zari hata hatoshtuka na huo upuuzi wenu. Zari hata hatoshtuka na huo upuuzi wenu. Akaja akasema kwamba atakuwa Zari naye ana app ya Mange Kimambi. Akaja akasema mimi nishafika kwenye app dada. Anasema kwamba yani kaichafua kweli na sio masihala. Mwingine pia akaja akasema watu wa apuni mambo ni moto. Akaja akasema Mange Kimambi na wewe fanya uchafua hali ya hewa basi ili tukuone.
Unaona bwana. So yeah, Mange Kimambi pia ameweza kuelezea kilichotokea. Tumsikilize hapo Zari Boss Lady nadhani akielezea pia kitu gani ambacho kilipelekea mpaka show yake ikaahirishwa.
Sikiza nikwambieni. Unaweza ukasikia ile hali kwamba hey, I'm going to London jamani, bwana ningebaki zangu Tandale nikakutana na Masalenka la miguu ya kuku. But the experience here is bad. Very very bad. Unajua naamini kila mtu ana expectation yake kichwani, lakini nataka niwaambie kitu. Show imejaa watu wengi sana. Yaani wengi sana. Unajua kuna kula za kichwa, lakini kuna ile kwamba unaona mashabiki afu hujui ufanye nao nini. Watu unafika kwenye pale kwenye ukumbi, mtu anakuuliza Zari anakuja sasa hivi, unamjia ndio anakuja. Lakini sasa mengine yanihusu, lakini bwana acha tu yanihusu, mimi sijali. Pombe vipi? Ah, nimechoka. Oya sija hata nimeingia ila ndani sijui la nje. Mimi naona niko la nje tu, la ndani ningekuwa nimelala. Yaani ni ovyo vurugu mat. I swear some comments can piss someone off. I don't know why I'm reading them, but yo. London huku unaweza nikasema alotuleta huku alikuwa anamwangalia sana Zari. Sana sana, like she was too much. Lady was too much over Zari and take care of Zari, everything ajue Zari ndo kalala. Wengine tukapaka naweza kalala chooni baby, hata yani anamwangalia sana the boss baby. Sasa the boss baby alichokifanya mnakijua. Boss baby umefika muda wa show, kamwambia wewe ngoja nikucheze wewe. Wewe si unajiona chizi? Unaona mimi ndo queen, wewe nikuonyeshe mimi Queen Elizabeth kabisa nina ukoo wa royo huku. Sijui jamani. Me, I, like people say whatever they say, but I feel like she just decided to not coming there. Ameamua tu mwenyewe asije. Kwa sababu hujui mtu amejisikiaje, hujui treatment zao, hujui amekubaliana nini. But what I'm mad of, the show was calling Zari the boss lady or White Party, sijui vitu gani. But she didn't come for her fans. And today I talked to her, she said she don't care about fans. So I'm like, Zari, that is wrong. Even she see this video now, that is wrong. And she said she didn't get paid. I saw the money. Nimeona wakati wanampa hela. I saw. I was there. And I feel so bad because I wish I could perform in London jamani. Nimetoka Keko Kurasini. Mtu nimekulia miguu ya kuku, viazi vya kuchemsha, miogo. Unakuja London alafu unakuja ondoka bila show. Ah, ujinga, hatuwezi kuchekea ujinga like kuna ile muda basi fanya kwa ajili ya wenzio, tushapaka makeup, nimeweka vile vidude viglitters kimoja kimoja, wewe ungeniona. Macho hayafunguki vizuri, niko Zari, where we going Zari? Zari, can we go Zari? And I was like, so narudi shoga napa we narudi kesho mapema, yani narudi na kwa baba na stress kama nipande ungo. Yani kama nipande ungo. Amjui. Yani kama nipande ungo, I wish yani I can do something so I can just be there. Lakini